Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu tena katika uchambuzi wa kuangazia fawaid za mwisho wa vitabu, Alfawaidul Jamia fi Khawatim al-Kutub. Ndugu Muislamu, tumetoka safari kutoka Al-Maghrib Islami tukaenda Al-Mashriq Islami. Leo tunakuja katika the sehemu ambayo ndio the center point, ambapo Uislamu Al-Mashriq Islami na Maghrib Islami iliitwa kutokana na hapo, ambao ni mji wa Masr. Sehemu ya mashariki iliitwa Al-Mashriq Islami na sehemu ya magharibi ya Masri ikaitwa Al-Maghrib Islami. Mwanachuoni katika karne ya 9, karne ambayo mwanachuoni huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani kwa kuchukua mabinti zake zote na taun, Ibn Hajar al-Asqalani, na tasliyatan akatunga kitabu ambacho alikiita Al-Badhlul Ma'un fi Fadli Ta'un. Ndio kitabu tutaangazia fadla na faida inayopatikana katika mwisho wa kitabu. Kitabu hii ama kitabu hichi ni kitabu iko very relevant na ni katika vitabu vilivyotungwa kuhusiana na majanga ambayo ya maradhi, hasatan ya kwamba mwanachuoni huyu halifiliwa binti yake katika taun ambayo ilitoka mara ya kwanza katika mwanzo wa karne hiyo ya 9. Alikufa binti yake ya kwanza na wa pili, yani binti yake wawili, mmoja alikuwa akiitwa Fatima na wa pili aliyekufa alikuwa ni Alia. Kisha baada ya miaka 10 katokea tauni nyingine ikamuua binti yake na alikuwa mjamzito. Mwanachuoni huyu kitabu hichi katika mwisho alitaja faida ambayo sisi Waislamu tunafaa kuzingatia, bali inamuhusu kila Muislamu aliyekuwa hai na yule ambaye ameshikwa na amepatikana na maradhi. Ametaja mwisho wa kitabu kisa ambao ni kisa cha ajabu cha moja katika wanachuoni anaitwa Abu Zur'a Ar-Razi. Katika kufa kwake inasemekana mwanachuoni huyu alikufa mabtunan mat'unan, alikufa na sababu mbili ni za shahada katika umma huu wa Kiislamu, maradhi ya tumbo na maradhi ya taun ambao ndio the plague. Mwanachuoni huyu inasemekana katika ile ihtidhar, alipokuwa katika hali ya kufa, amezungukwa na wanachuoni wenzake ambao walikuwa ni Mundhir, anasema Muhammad bin Muslim na Mundhir bin Shadhan na Abu Hatim Ar-Razi ambaye alikuwa ni kazini yake, wamemzunguka na baadhi ya ulama wengine. Ananukuu hii maneno Abu Jafar At-Tustari, anasema wale wanachuoni wakataka kumkumbusha maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, hili mwanachuoni kama huyu hawe ni mwenye kufa na wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Lakini katika ile muhabati ya kwamba yastahi, ya kwamba hii ni kama kuna baadhi ya watu wengine wanaweza ona ya kwamba ni kumbashiria mtu na kifo, kwa hivyo fastahiya, wa kumwambia nini, kumlakinisha hivi. Lakini wakatumia mbinu ya mudhakara, kwamba kwa wanachuoni ya kwamba asila bainahum, ambao ni ukaribu uliokuwa nao na relationship yao ilikuwa ni katika elimu, wakasema tufanye mudhakara, tufanye revision. Mmoja katika wanachuoni ambaye alianza anaitwa Muhammad bin Muslim, akaanza kufanya revision ya hadithi wamezihifadhi za Muadh bin Jabal. Hadithi yenyewe anasema alianza Muhammad bin Muslim akasema hadathana Dhahhak ibn Makhlad an Abdul Hamid an Salih wasakat, kisha akanyamaza. Akaja mwanachuoni mwingine ambaye ndio kazini yake Abu Hatim, akataja isnadi yake mpaka katika nani? Mpaka kwa Bundar, kisha mpaka katika Saleh, kisha akanyamaza. Hakukamilisha isnad, wakimtaka akamilishe Abu Zur'a isnad hili aweze kupata fadla ya mtu kusema la ilaha illallah katika akhir ya maisha yake. Alifahamu hili Abu Zur'a Razi na akawa ni mwenye kuendelea. Anasema Ibn Hajar, faqala Abu Zur'a hadathana Bundar faqala hadathana Abu Asim وقال حدثنا عبد الحميد عن صالح عن أبي غريب عن كثير بن مرة الحضرمي عن معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Anasema fatufia, mwanachuoni huyu akafa. Anasema na wote waliokuwa pale wakazunguka wakilia kuwa mwanachuoni kama huyu kupata husnul khatima, kuwa Mwenyezi Mungu amemwafikia amesema kalima hii ya mwisho, na kuwa pia amepata asbabu za shahada ambayo ni kufa na ugonjwa maradhi ya tumbo, na amekufa na maradhi ya taun, na hivyo hivyo, na pia ameafikiwa kusema shahada hii. Kwa hivyo Muislamu katika hili janga ambayo watu wanakufa ulufu, wanakufa kwa maelfu, kwa mamia, Muislamu Tukumbushe waliokuwa katika ihtidhar, wawe watasema maneno haya, na sisi tuweze kuishi na maneno ya la ilaha illallah, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuwe na mwisho mwema wa kuwa ni watu wenye kutamka hii kalima katika kufa kwao. Na tutakomea hapa mpaka katika karne nyingine. Barakallahu fikum.